Hapa.
Inaleta hapa. Kwa hapa sasa tunapoingia tunafunga hapa sababu hii ndio ilikuwa inatokea wapi?
Hii ndio ilikuwa inatokea wapi? Ilikuwa inaingia hapa.
Inaingia hapa. Kwa hiyo tunafunga hapa ili haya ndio yaingie. Na ile Magindu na maana iko hapa.
Kwa hiyo hii ya Magindu.
Umeona? Hii bomba hii ya Magindu. Umeona? Ikishafika pale pale ndio kuna junction pale kwenye ile gari.
Ah. Ndio.
Ile imefikiwa na junction ndio connect maji ya mjini hapa na kwenda Magindu. Na ile inaanguka sasa
Ili asiende Magindu nafunga wapi? Nafunga hapa tu hapa.
pale kuna valve
Unafunga pale kwenye pale.
pale kuna valve ya. Kwa hiyo ndio hizo ambazo tumeifanya.
Kwa hiyo kwa kesi kama hizi ndizo mnazohangaika nazo sasa hivi.
Tunazohangaika nazo sasa hivi.
Ili zitulie ndio mradi uweze kurudi.
Mradi uweze kuwa stable kama hivi. Kwa sababu mradi ni mpya na huu mfumo wa zamani umeona, na huo mradi pia mfumo wa zamani pia ulikuwa haujazoea maji yenye pressure kiasi hiki.
Kwa hiyo kwa mfano sasa ukitaka aende Msoga, basi anakuja hapa anaenda huku.
Unaenda huku na maana fungua na hapa na hapo pia, na hiyo bomba pia linaendelea, hili linaendelea,
Ah. Hilo nalo linaendelea. Hili nalo lenyewe nje ya huu lenyewe linakwenda.
hili hapo linaendelea, linakwenda
Sasa hapa mnafanyaje?
hapa. Sasa ndo tuna sababu hao wamekuja tunafanya kujichimbua na kama ile kuexpose hiyo, tunafungua hapo tunarudishia hivi, japokuwa kuna vifaa pia tumeviagiza ambavyo ni vya kuchomea ambavyo vitakuwa stable tumeviagiza sasa, lakini kwa sasa hivi ili tuendelee na angalau kukimbizana na service, tunafanya hiyo huduma ya kwanza ya kurudishia hivi
Kwa hiyo sasa hivi hapa unavyoniambia maji yanaenda Msoga.
maji yanaenda mtoni, anapata tu maji wanasukuma, japokuwa pale kuna sehemu wamefunga kwa sababu ya matengenezo niliyokuambia.
Kwa hiyo kule anapata bwana. Yeah. Kwa hiyo nataka kuniambia hali hii ikitulia itakuwa hatuna shida ya kugawa maji.
Hakuna shida ya kugawa maji, maji yatakuwa yanaenda
Kwa sababu yanayopatikana kwa siku ndio yanayotumika kutumika.
ndio inaweza kutumika kwa
Mchakato wa kusambaza sasa, kwa sababu kwa mfano kwenda Magindu, ukianzia Gwata, Gumba, Magindu mpaka Lukenge, maji yamekwenda kwenye zile station ambazo mmeziweka nyingi. Mkakati wa kuendelea kuwahudumia watu wa kupokea maombi ukoje?
sasa.
Mnaruhusu walete maombi au bado?
Maombi kuona tuna wastani wa demand ya lita 115,000 cubic meter 15,000. Alafu sasa kwa target ambayo tulikuwa nayo mpango wetu wa awali wa uzalishaji wa watu, target yetu tulikuwa nayo ni cubic mita 7,200.
Wa
Kwa hiyo ukiangalia kuna nusu nzima hapo haipo, hatujaifikia. Sasa hii inapelekea nini? Hii inapelekea maji yanayozalishwa yanakuwa ni ya kuwagombania mno. Kwa hiyo sasa kwa sehemu zile ambazo zina changamoto zenye miinuko mikubwa, zenye usafiri mkubwa, kwa sababu kutokea hapa Chalinze mpaka kufika Lukenge ni mbali, alafu ukizingatia kutoka Chalinze mpaka Wami kuna zaidi ya kilomita 50 zingine. Kwa zile sehemu ambazo zina miinuko mikubwa na zina urefu, zina umbali wa kutosha, zinakuwa na changamoto sana na kupata migao mikali mno ya huduma ya maji. Lakini tunashukuru serikali kwa kuliona hili, imetusaidia kuweza kufanikisha huu mradi. Huu mradi ni mpaka sasa umekamilika na kwa 100%, kwa sababu hatua zilizobakia ni za kufanya finishing za huko na joint tu.
100%.
Kuna baadhi ya joint ambazo tulikuwa tunafanya test, zingine zilikuwa zinaleta hitilafu. Kwa hiyo hizo joint ni kuzimalizia, lakini pia kutokana na upungufu wa kina cha mto Ruvu ambao tunategemea kutoa maji kuleta huko, pia ndio ilikuwa tatizo, lakini sababu tuliamua tufanye maombi na nashukuru maombi yamejibu, mvua zimenyesha na Mheshimiwa Waziri, Waziri Mkuu, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mkuu wa Mkoa wa Pwani wamejitahidi sana katika swala hili kusaidia kuhakikisha michepusho yote ambayo ipo along na mto Ruvu inasaidia. Kama unavyoona haya maji haya yametokea Ruvu.
Haya, yaani yamejaa nyumbani kwetu mpaka hapa.
Haya mpaka hapo. Kwa hiyo hii ni booster station. Huu mradi unaleta lita 900,300,000, yani cubic mita 9,300 unaletwa huku kutokea Mlandizi.
Unaletwa huku. Mlandizi.
Mlandizi unaleta cubic mita 9,300, maana lita 9,300,000 kwa siku.
Ndio.
Hizo ni kwa siku. Kwa hiyo zinaweza kuja kukava ile pungufu ambayo ilikuwa itoshelezi na mto wake.
Pungufu yote.
Na uzuri wake pia huu mradi kwa maeneo haya Ambao tukizungumzia kwa hii kanda ya Gumba Magindu mpaka Lukenge ndio sehemu za mwanzoni ambazo zinafikiwa na huu mradi. Kwa hiyo hii itatusaidia kwa yale maeneo ya mwanzo ambayo maji yalikuwa yanazalisha wapi yanafika bila wasiwasi. Tutakuwa tunaelekeza huko na sehemu ambazo zilikuwa zina changamoto maji haya yote tutakuwa tuna. Kwa hiyo na huu mradi una offtake ya Vigwaza ambayo tutakuwa tunalisha kwa wakazi wa Vigwaza kuanzia mpaka Vigwaza na hapa Chamakweza, alafu pia tuna offtake nyingine ya Chalinze mpaka offtake za Msoga na Mboga.